Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Ndio. Safi hayo. Kwa mpango wake mzuri wa kutuwezesha kupata maji kama haya.
Ndio. Wow.
Maana tulikuwa tunateseka sana na maji.
Ndio.
Tulikuwa tunachota maji kutoka sehemu za mbali huko.
Ndio.
Tunajitisha kichwani.
Ndio.
Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu pamoja na chama chetu cha CCM.
Ndio. Ndio. Naam.
CCM oye!
Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, niko kwenye ziara maalum ya kutembelea mtaa wa Nyakasangwe kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na moja ya eneo ambalo nimekuja kushuhudia ni zoezi la kutatua kero ya maji kwa wananchi wetu. Mtaa huu wa Nyakasangwe ni moja ya mitaa iliyo ndani ya kata ya Wazo. Kata ya Wazo tuna mitaa 8 na Nyakasangwe ni mojawapo. Moja ya kero kubwa sana iliyokuwa inakera wananchi wa mtaa huu ni kero ya maji. Wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni mwaka 2020 nilikuja kutembelea maeneo yote haya. Wananchi wakanieleza kilio chao kikubwa juu ya kero ya maji. Nilikwenda mpaka mtoni, mto Nyakasangwe, nikakuta wananchi wanachota maji ya mtoni kwenye vile vijito kule mtoni, ndio waliokuwa wanatumia kufulia.
Saa 9 maji mpaka hapa tunachota na ndo tunakunywa hayo. Saa hizi mguu ndo kama hivi, baba ndo kama hivi ushakanyaga, lakini baadaye maji mpaka hapa tunachota tunaenda kunywa.
Kwa hiyo huwa yanafika mpaka hapa mama.
Yanafika mpaka hapa saa 9, saa 8 mpaka hapa, lakini sasa hivi ndo tunaingia mpaka hapa saa 9 usiku mpaka hapa tunachota ndo tunaenda kunywa. Kwa tunakunywa
Baba, mimi nichotee mama maji yenyewe. Ndio tunaokunywa nini?
Baba ndo maji ya kunywa ndio haya.
Ya kunywa na matumizi mengine ya nyumbani. Lakini niliwaahidi nikawaambia, serikali ya Chama cha Mapinduzi mtakapoichagua diwani, mbunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunahakikishia ndani ya miaka 5 tutakuwa tumetatua kero ya maji. Leo hii nina furaha kubwa sana, ndani ya miaka 2 nikiwa nimeambatana na viongozi wangu wa chama tumekuja kushuhudia maji yanatoka ndani ya mtaa wa Nyakasangwe. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, niwaeleze ya kwamba rais wetu, mama yetu Mama Samia ni mtu mwenye maneno machache lakini vitendo vikubwa sana. Haya tunayoyaona anatekeleza na anayafanya kwa vitendo. Sisi wasaidizi wake huku chini, kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mimi diwani na mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima, tunapokutana na kero hizi za wananchi, tunapompelekea mheshimiwa rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya na anatekeleza kwa vitendo. Leo hii wananchi wangu wa mtaa wa Nyakasangwe wanafurahia. Na niwaambie na wananchi wengine ambao bado hawajafikiwa na maji, Mama Samia yuko kazini. Kazi inaendelea. Ametuahidi na DAWASA ametueleza mpaka mwezi wa 12 Nyakasangwe yote, Madale yote, Mifumoni yote, Kisanga yote itakuwa imepata maji. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, na sisi wasaidizi wake huku chini hatutalala. Tutahakikisha tunawafikia wananchi na kusaidiana naye kutatua kero walizonazo wananchi wetu. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mwandege oye! Mwandege oye!
Jina naitwa Kedmon Aidan, ni mwenyekiti wa shina namba 1. Kwa kweli namshukuru sana Mama Samia Suluhu. Ameupiga mwingi Tena ameupiga mwingi kweli Kama Mayele anavyopiga.
sana. sana.
Kwa kweli namshukuru sana. Pia nawashukuru viongozi wangu. Kuanzia diwani, mbunge, Mheshimiwa Askofu Gwajima, kwa kweli tukanao bega kwa bega. Na Kasangwe tulikuwa hatuna ndoto ya kupata maji.
Ndio.
Kweli kabisa. Sasa hivi naona wataki na mama nikiangalia sura zimetakata. Sasa hivi maji mwemwele.
Ndio.
Kwa hiyo tuendelee na juhudi hizo na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi. Asante sana.
Jina naitwa Anton Tadei Mwandege, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakasangwe. Kimsingi leo nipende kusema kwanza nikushukuru Mheshimiwa Diwani.
Nashukuru sana ndugu yangu
kwa kupata hii fursa ya kuja kutembelea mtaa wangu kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ambao ndani ya mtaa wetu tumeweza kupata maji.
Ndio. Ni kweli. Nashukuru sana.
Maji haya kwa kweli kama ambavyo wametangulia kusema wengine, ni muda mrefu sana ambao hawatakuwa na matarajio.
ndio ndio, Ni kweli, ni kweli.
Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Suluhu Hassan, ambaye katika utekelezaji mkubwa wa kitaifa ameweza kuleta maji maeneo mengi sana.
ndio, ndio Sawa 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 sawa.
Na miongoni mwa maeneo hayo ni Nyakasangwe.
Nashukuru sana sana.
Furaha ni kubwa, nashindwa kusema mengi, lakini nimpongeze sana, nimpigie na makofi Mheshimiwa Rais.
Ni kweli. Ndio.
Haya makofi, nampongeza kwa kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais, lakini pia na waandamizi wake na maafisa wote kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mawaziri, lakini wabunge mpaka madiwani nyinyi.
Sana sana sana. Ndio. Ndio. Naam. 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 Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa dola ya chini, basi tunamuunga mkono katika kumsaidia kusimamia kuhakikisha miradi inafanikishwa.
Ndio. Ndio. Nashukuru sana. Safi sana, safi sana.
Basi nipende kusema kwa siku hii ya leo, ndugu zangu, tuna furaha, tuna furaha.
Tuna furaha.
Maji yanatoka kama hivi.
Baba.
Langu naitwa Saidi Ali Milanzi au Milasi.
Sawa sawa. Ali Milanzi.
Milanzi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi toka ilipozaliwa.
Naam.
Napongeza kwanza ahadi zilizokuwa zinatolewa kuanzia rais, mbunge, diwani, utekelezaji wenu ni sahihi.
Ndio. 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 Naam. Nashukuru sana sana sana. Nashukuru sana sana.
Afu la pili, nashukuru kwa kutuwekea vituo muhimu, afya, mahakama.
Ndio. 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 Naam.
Yaani tunashukuru kweli kweli.
Nashukuru sana sana sana.
Kwa maana miaka mingi tulikuwa tunajihisi sisi tuko polini kabisa.
Polini. Sawa sawa.
Hata ukimkuta mtu ukisema mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, unashindwa kutaja kule unakotoka. Lakini leo tutakwenda kifua mbele.
Sawa sawa. Naam.
Naona. La mwisho kabisa mimi nilikuwa nakuomba ili niombe.
Ndio. Naam. Naam.
Pamoja na hayo yote tumepata kituo cha afya, mahakama tumepata na maji leo tumepata.
Naam. Naam. Maji ndio.
Lakini sisi ukanda huu huku tuna tatizo moja ambalo bado linatuumiza kichwa.
Ehe. Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe kama ni viongozi pamoja na mwenyekiti wa serikali za mitaa, na waombeni mfanye organize ikiwezekana, niko chini ya miguu yenu, tupate eneo la soko.
Naam, naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Okay, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.
Kwa sababu bado kuna maeneo ambayo bado hayajajengeka.
Sawa sawa. Ndio. Naam.
Kwa hiyo wewe ukiwa kiongozi wetu mkuu na mtekelezaji wako yuko hapa, basi mkutane kuona maeneo hayo, ili hata kama wale wanaomiliki basi tuwapate wakae pamoja, ili tuwajenge na muwajenge, ili ikiwezekana basi kila mmoja atutolee roborobo ya kieneo tupate eneo la soko.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Yes. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Robo. Ndio. Sawa sawa, sawa sawa.
Hapo itakuwa umetuua, yani umeua
Amepiga mwingi.
mwingi sana. Na hii tukifanya hivyo, naamini mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Naam.
Mimi naamini uchaguzi ujao kama tunamsukuma mdudu.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa msaada wake mkubwa ambao amefanya. Kwa kweli kazi yake tunaiona ni nzuri, ni njema mno, kwa sababu tuna kilio cha muda mrefu sana kuhusu maji Madale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuletea maji na Kasangwe. Tunasema asante, Mungu amjalie aendelee kuongoza vizuri nchi hii, tena aendelee kutukumbuka kwa mambo mengine ambayo yanafuata mengine.
Amin. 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 Amin.
Lakini kwa swala la maji tunamshukuru sana Mungu.
Ndio.
Mungu amjalie, Mungu amweke pema ili aweze kuendelea na kazi vizuri.
Amen. Asante sana.